Wa tiba za asili, lakini kwa jina jingine ambalo limezoeleka zaidi unaweza kumuita of course ni mganga kienyeji. Na tumekuja kwenye kilingeni, hiki ni kilinge chake, tuje kukuonesha muonekano wa jinsi kuta zake zilivyo. Ukitazama vizuri kwenye ukuta wake unaona hapo kuna farasi ambaye ana kichwa cha mtu. Hii ni michoro ambayo ipo kwenye kilinge cha Dr. Riziki. Lakini tukiangalia upande wa kushoto unaona kuna picha. Hii ni picha yake, lakini anaonekana katika muonekano wa kutisha sana. Hatujui ni kwa nini ameweka picha kama hii hapa. Lakini kwa juu pale unaona kuna design kama ya nyoka ama samaki mtu. Na hiyo pia hatujajua ina shida gani. Naona hii ni michoro ambayo ipo kwenye ofisi ya Dr. Riziki. Lakini Dr. Riziki bwana anatambulika kiserikali. Juu nafikiri unaona kuna picha ya mkuu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pembezoni kuna vibali ambavyo vinamruhusu yeye kuwa anatoa tiba za asili. Kwa hiyo ni anatambulika kiserikali. Nini kimetufanya siku ya leo tumfuate? Tuna mengi ambayo tunaweza kuzungumza naye ambayo yanahusu mambo ya kishirikina, mambo ya majini, mambo ya misimu, vyote anaweza akatufahamisha siku ya leo.
Naam. Nafikiri mngependa kuweza kufahamu na mwandishi umehoji kuhusiana na picha zinazoonekana ukutani. Ulitaka uweze kufahamu kwamba picha hizi zina maana gani. Tukianza na picha unayoiona hapo juu, hiyo ni picha ambayo inamuonesha mwanadada, lakini kwa upande wa kiwiliwili chake kafanania na nyoka. Tafsiri yake ni kwamba katika picha hii unayoiona hapo, tafsiri yake ni kwamba ni picha ambayo inamuonesha jini, kwa sababu jini anao uwezo wa kubadilika umbile lolote lile ambalo wewe unalifahamu. Kwa hiyo sasa dhahiri hapa tayari ni jini ambaye kabadilika, kavaa sura mbili, nyoka lakini pia ni binadamu. Kwa hiyo asili yake ni hiyo, na hiki ni kiringe, asili yake kubwa ni majini. Yaani mpaka nimeenda kuwa kufahamika kwamba ni mganga wa kienyeji tayari ni kwa sababu ya majini hawa ambao leo mimi nawamiliki. Haya, tukienda katika upande wa picha hii. Hii picha inaonesha kuna mtu, lakini mbele ya mtu kuna mishumaa mitatu, lakini nyuma ya mtu huyu kuna viumbe wengine ambao ukiwatizama unaona kama ni nyoka fulani wametanda kwa nyuma. Tafsiri yake hii picha kwanza ni mimi. Huyu ni mimi. Na nilikuwa nikifanya maombi ya kuita viumbe kwa ajili ya kuwaagiza kazi. Kwa hiyo sasa picha hii niliamua kuiweka hapa kama utambulisho wa utendaji kazi wangu. Na picha hii mara nyingi huwa nikianza kuweza kuomba viumbe waweze kufika hapa kwa ajili ya kuwaagiza kazi maalum, mara nyingi lazima niwe katika mazingira haya mliyoyaona. Na kuwa katika mavazi meusi, mishumaa mitatu mbele, lakini pia mikononi nakuwa nimevaa kama hivyo mnavyoona hapo. Lakini vile vile picha hii ninayo uwezo wa kuiweka chini pale, nikaweza kuinuia, kuiomba iweze kuniletea njozi za kuhusiana labda na jambo fulani, na pia nikalala usiku huo ikaniletea njozi hizo hizo. Kwa hiyo ina kazi nyingi kwa ufupi. Naam. Kwa hiyo iko namna hiyo. Tukija katika upande wa pili, huyu pia ni nyoka, ambapo ukitizama yuko kwenye mti wenye asili ya maua. Na siku zote ukiangalia, ukifuatilia undani zaidi, jini yoyote huwa anapenda sehemu nzuri. Huwa anapenda sehemu nzuri, na ndio maana nikaweza kudesign ua hili, lakini pia niliambatanisha na nyoka huyu. Tafsiri yake kwamba huyu ni kiumbe ambaye anaweza kubadilika kuwa binadamu na anao uwezo wa kubadilika kuwa nyoka. Anao uwezo wa kubadilika umbile lolote. Kwa hiyo nilitengeneza mazingira kwamba ua ni ishara ya upendo. Umeona?
Kwa mwisho wa siku, maana ya kudesign hivi ili kusudi kuweza kutengeneza upendo baina ya hawa viumbe pamoja na mimi. Kwa hizi ni picha. Naam. Tukirudi katika upande wa watatu huku, mmeona kuna kiumbe mwingine. Huyu pia ni jini, lakini jini huyu kavaa sura tatu. Sura ya kwanza ni mnyama, na sura ya pili ni binadamu, sura ya tatu ni ndege. Yuko katika jinsia hivyo. Vivyo hivyo kwa upande wa viumbe, wanao uwezo wa kubadilika sura yoyote ile uitakayo wewe. Kwa hiyo namna ya kuweza kuweka hivi ni kama utambulisho wa shughuli zangu ninazozifanya zinatokana na majini. Ndio asili yake hiyo. Lakini tukienda upande wa ukuta wa pili pale, kuna picha ya nguva ambaye huku anakuwa ni samaki mtu, huku anakuwa ni umbile la samaki, lakini huku anakuwa ni umbile la binadamu. Tafsiri yake ni ile ile, tunarudi kule kule. Huyu ni jini ambao sisi tumezoea kumuita nguva, lakini asili yake huyu ni jini ambaye ana uwezo wa kujibadilisha kuwa umbile lolote lile unalolifikiria wewe.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, na huu ndio utambulisho wa Dr. Riziki. Of course ametoa utambulisho wa michoro ambayo ipo kwenye kilinge chake na ametupa tafsiri ambazo zimelengwa moja kwa moja au tafsiri zake ni zipi. By the way, Dr. Riziki, mimi sikuwahi kufikiria kama hii michoro inamaanisha kwamba yani kuna kitu inamaanisha, nikajua ni michoro tu ya mapambo kulenga, yani kukiremba au kukipendezesha kilinge.
Na hapana, kila mchoro una maana yake. Na nafikiri hata hao wanaochora tatuu pia kwenye miili yao unakuta hachori tu tatuu kwa sababu ya urembo, isipokuwa anachora tatuu akiwa na maana. Naam, kwa hiyo kila mchoro unakuwa na maana yake. Naam.
Umezungumzia kwamba mfano yule pale juu umesema ni anafanana kama nyoka, lakini kwa mbele ni binadamu, ni jini, inamaanisha kwamba hanabadilika, ana uwezo wa kubadilika. Nataka turudi hapo kwa jini. Kuna tofauti gani kati ya majini wa heri na majini wa shari?
Utofauti kati ya majini wa heri na majini wa shari, utofauti wake ni mkubwa. Utofauti wake ni mkubwa kwa sababu majini wa heri kazi yao kubwa ni kuweza kutoa mwongozo na msaada haswa kwa binadamu. Sawa? Ni kuweza kutoa mwongozo na msaada kwa binadamu. Lakini pia jini wa heri anao uwezo wa kuweza kukukinga na uadui wa kichawi. Na ndio maana unakuta mimi leo mpaka kuwa hivi katika hali ya taaluma hii ya uganga ni kwa sababu ya jini wa heri. Nafikiri historia yangu, ingawa nilizungumza kwa ufupi, nitakuja tupate wasaa kama endapo mtapata muda au siku ya kuweza kunitembelea tena, nitakuja kwa ajili ya kuzungumza tukio zima namna lilivyokuwa mpaka mimi kufikia katika hatua hii ya uganga. Nafikiri utapata majibu yenye kukutosheleza na ukashiba. Mimi pasina kuwa jini huyo aliyeweza kuniingia katika kipindi hicho, mpaka leo pengine ningekuwa na mambo yangu tu mengine. Lakini nashukuru ameniingia na kafanya mapinduzi makubwa sana, haswa katika upande wangu mimi. Kanifanyia mapinduzi makubwa, lakini pia kafanya mapinduzi makubwa kwa baadhi ya watu, ikiwemo wagonjwa na wenye uhitaji wa matatizo mbalimbali, wenye changamoto zao mbalimbali. Kafanya mapinduzi makubwa sana. Na si vizuri kuweza kuzungumzia kwa mtu mmoja mmoja, lakini fahamu tu kwamba kafanya mapinduzi makubwa sana katika upande wa maradhi ya wanadamu, lakini pia katika upande wangu mimi pia. Naam.
Huyo ni jini wa heri.
Huyo ni jini wa heri. Tukirudi katika upande wa jini wa shari, jini wa shari Na wengine wanashindwa kuweza kuelewa kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba jini subiani ni jini mbaya, ni jini ambaye anasababisha mambo ya ajali na kadhalika. Mimi jini niliye naye ni jini subiani, ambao huyo huyo watu wengi sana wasiokuwa na upeo wa elimu wa mambo haya wanakurupuka kutamka kwamba jini subiani ni jini ambaye mara nyingi anakuwa ni jini mwenye kusababisha ajali. Leo naomba niliweke wazi kwenye hili, na naliweka wazi kwa sababu mimi nimefika mpaka katika farume za majini. Nimefika huko, na ndio maana nikakwambia historia yangu mimi nilizungumza kwa ufupi kuokoa muda katika kipindi kile nilichokuja kwenye interview ya kwanza. Lakini ipo siku nitazungumza kwa kirefu zaidi. Nishawahi kufika mpaka katika farume za kwao. Nimekaa huko kwa muda wa siku 3 na niliokotwa na wavuvi baharini. Baada ya kuweza kutolewa sasa ufukweni huko, nimeokotwa, nimepoteza fahamu, niko katika mazingira ya bahari. Nimeokotwa na wavuvi, kuja kupata fahamu, nimeletwa nyumbani. Kwa hiyo nilikwenda huko kwa siku 3, lakini mke wangu alikuwa na taarifa hizo. Na aliambiwa ipo siku tutambeba kwenda kujua mazingira yetu na taratibu zetu. Na ndio maana naishi kwenye masharti mazito sana. Endapo nitayakiuka hayo masharti, changamoto nzito zitanikuta. Na ndio maana niko makini sana kwa muda wote wa miaka 8. Kwa hiyo kwenye upande wa majini wachafu, miongoni watu wanazungumza jini subiani pia ni miongoni mwa majini waharibifu. Mimi nataka nikwambie kwamba majini wako kama sisi binadamu tulivyo. Unaweza ukajikuta leo wewe mbengo, sawa? Kuna mbengo mcha Mungu na mbengo mzinzi, mbengo mwizi, sawa? Lakini yote hawa ni kina mbengo. Utofauti wake tu kwamba huyu ni mcha Mungu na huyu ni mwizi au mzinzi. Ndivyo ilivyo hata kwenye majini. Si kwa sababu ni subiani basi ni muharibifu. Umenielewa? Iko namna hiyo. Kwa sasa tukizungumzia majini wachafu, mara nyingi unakutwa ni wale majini wenye kuingia ndani ya mwili wa mtu aidha bila kutumwa, kampenda tu mtu kaamua kuingia. Kwa sababu kuna majini unakuta yametapakaa chungu mzima. Unakuta jini labda pengine linaweza likatolewa, sawa. Mfano hapa unaweza ukaja ukalitoa jini hapa kilingeni kwa mtu ukalifukuza, kwa sababu kuna njia mbili. Kuna njia ya kumwangamiza jini na kuweza kumfukuza jini. Hizi ni njia mbili tofauti. Kwa hiyo unapomfukuza jini hapa, ukakuta kule alikotumwa labda yule aliyomtuma kipindi hicho alishafariki, ina maana hana makazi mengine. Na ndio maana unakuta mara nyingi tunatumiaga muda mwingi sana kuweza kumtoa mtu pepo. Ukitoa unakuta ukilitoa leo bado anaweza akawa anang'ang'ana, kesho ukaona dalili, tukimweka mkao tena tukicha kumfyatua anarudi tena. Kwa hiyo tukiona karudi mara tatu tunaona huyu atatusumbua, tunamwangamizia ndani huko huko. Alafu tunapewa dawa ya kumfurasha na tapika, aidha kutapika au kuharisha, na lazima mtoe. Ushanielewa? Kwa sasa wale wadudu tunakuta tukiwafukuza kwa njia ya kuwafukuza, wengine huwa hawafiki kwa wenyewe, hata kama wako hai wale wenyewe walioshughulika na kazi hiyo. Unakuta wanaishia labda kwenye miti au wanaenda kwenye mapango. Kwa hiyo wanavizia watu sasa wanaopita pale, anaweza ukajikuta anaingia ndani ya mwili huo wa mtu na kuanza kufanya uharibifu, kwa sababu asili yake alitumwa kuja kuharibu, lakini katolewa kwa mtu wa kwanza, kaingia kwa mtu wa pili, lakini yani utambulisho wake ni kuharibu tu. Ataingia, ataendeleza uharibifu. Hao ndo majini wasio na faida. Kwa hiyo kuna majini wa heri na majini wa shari. Wa shari ndo hao ambao ninao wazungumza mimi. Umenielewa? Naam, ambao unakuta wengine wanatengenezwa na washiriki na wachawi kwa ajili ya kumtesa mtu. Hao ndo majini wabaya. Kwa kuna utofauti mkubwa sana. Naam.
Hebu turudi nyuma kidogo, umesema ulishaenda kwenye falme za majini. Kuna fanana vipi huko?
Lakini sasa unataka kunirudisha nyuma huko, na nimekwambia ukipata muda tuje tu hii story tuianze mwanzo mwisho, nikuhadisie uielewe. Lakini kiufupi nilikwenda na kipindi hicho ambacho nimekwenda kwa mke wangu alipewa taarifa. Naomba nizungumze tu hiyo habari ya hapo, alafu utaendelea na maswali yako mengine. Mke wangu alipewa taarifa Before, baada ya kuweza kutoka Tabora kule tumekuja tukaendelea na taratibu za tiba, wanakuja watu wawili watatu tunawatibia. Mwisho wa siku akaja Subiani na akazungumza wazi kwamba na tunahitaji kuweza kumbeba kiti wetu tumpeleke miamba ya saba ya bahari. Madhumuni yetu ni kwenda kumuonesha mandhari yetu pamoja na kuweza kutambua taratibu za ujinini, siri za ujinini. Na kweli mke wangu kwa kuwa tayari alikuta ameshapata hiyo taarifa, tulikaa kama miezi miwili na mpaka tukakuta tumesahau kabisa. Lakini mwisho wa siku nilijikuta tu nilikuwa natoka nafikiri ilikuwa msikitini. Baada ya kutoka msikitini kuswali, mimi nilikuwa sijui kuswali. Nilikuwa sijui kuswali kabisa. Yaani mimi sala zangu zilikuwa ni siku ya sikukuu. Sikukuu zaidi ndio naenda msikitini. Lakini nimekuja kubadilishwa na huyu jini Subiani ambao watu wanasema ni jini wa shari. Nimekuja kubadilishwa na huyo na swali vipindi vyote na swali. Siku hiyo nimetoka msikitini nikafika ile natoka msikitini nimetembea kama kilomita 1. Ghafla nilihisi nguvu zinaniishia mwilini. Baada ya kuona nguvu zinaniishia mwilini ilibidi nisogee pembeni ya barabara nikakaa. Kukaa pale nguvu zinaisha zinaisha zinaisha, mwisho wa siku hata fahamu ikawa inapotea. Ilivyopotea fahamu, yani ni ule mfumo kama ambavyo huwa ananijia kwenye kupanda, akitaka kupanda sasa anakuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na watu. Unakuta anakuja katika mifumo hiyo. Kwa hiyo unakuta akija alikuwa akinitoesha ile akili fahamu, mwisho wa siku kukuta fahamu sina kabisa. Nakuja kwenda kupata fahamu, niko kwenye ulimwengu mpya. Sawa? Niko kwenye ulimwengu mpya ambao sikuwa najua kwamba huu ni mchana, hii saa 7, labda hii saa 8, hii saa 9, sikuwa najua. Muda wote ilikuwa ni nuru tu katika mazingira hayo. Nimekaa huko kwa muda wa siku 3. Mara baada ya kufika huko kulikuwa na kama tafrija, niseme ni mandhari mazuri kwa kweli. Na mandhari yao mara nyingi unakuta kama ni sehemu ambapo wao wamepamba mambo ya ukumbi wa maharusi, unakuta kuna vitu vinameta meta vingi vingi sana. Kwa sasa ulikuwa ukiangalia huku, ukiangalia hivi huoni mwisho, unaona tu ni zile nyota nyota zenye kuwaka. Ukisema uende huwezi kufikia ile eneo kwamba unaugusa ukuta kama hivi, hakuna. Lakini ilifikia wakati baada ya kuweza kufika nilipokelewa vizuri kwa shamla shamla, na sijajua yale mandhari ilikuwa kwa ajili ya mapokezi, kwa kujua mimi ninakwenda sijajua, au labda pengine ilikuwa ni tamaduni zao hizo, sikuweza kujua. Nimefika wakaweza kunipokea, chereko chereko zikaanza hizo za ujinini katika lugha wanazozifahamu wao, na haikuwa Kiswahili wala Kiingereza. Nafikiri asilimia kubwa, ingawa kulikuwa na Kiarabu kidogo, kulikuwa na lugha nyingine ambayo ilikuwa ikizungumzika. Kwa hiyo alipewa jini mamlaka, kuna jini mmoja alipewa mamlaka ya kuweza nafikiri alikuwa ni mtoto mwenye wa falme za kina Subiani. Alipewa jukumu la kuweza kunitembeza kwenye baadhi ya vyumba na kunionyesha mazingira. Tumetembelea kama vyumba, vilikuwa vyumba kama 6 nafikiri, kuweza kunitembeza, kuweza kunionyesha mandhari ya huko, kwamba chumba hiki kazi yake ni hii, hivi unavyoviona hivi ni viumbe, viumbe hawa ni washari. Unakwenda umeona hiki chumba, hey, viumbe hawa ni waheri. Umeona hiki chumba, hey, hiki chumba ni cha farume za pete, ni pete tu zimetapakaa. Unatoka hapa, hiki chumba umekiona ni vyakula. Tumezura katika vyumba vyote 6 na kuweza kupewa ufafanuzi. Umeona? Baada ya hapo taratibu zingine za kimasharti zilifuata ambazo siwezi kuzizungumza. Umeona? Kama siku 3 kwa kweli chakula chao sikubahatika kuweza kula kwa sababu kilinishinda. Vyakula vyao vilinishinda kabisa. Kwa ndani ya siku 3 sikujua, yani kwanza hata njaa nilikuwa sipati. Nikitizama vyakula wameniwekea pale nichague ninachokitaka mimi, lakini nilishindwa. Hakuna chakula niliweza. Lakini ndani ya siku 3 hizo ambazo nilikaa huko, kwa sababu hizo siku 3 zenyewe nilizifahamu baada ya kuniambia mke wangu kwamba Subiani amekuja, amezungumza kwamba ndani ya siku 3 atakubeba. Kwa kipindi chote ambacho niko huko sikujua kwamba saa hii saa 10, saa 12, saa 1 imefika, muda wote ni mwanga. Ndani ya zile siku 3 sikuweza kupata chakula wala kuhisi njaa.
Matokeo yake siku ya 4 nafikiri nikawa nimewekwa kwenye sehemu kama vile tuseme kama ni jamvi fulani la duara. Nimewekwa pale nikashikwa kichwani na miongoni mwa watoto wa farume hizo, nikasomewa. Baada ya kusomewa dua, zile fahamu zikaenda zinapotea, zikapotea, zikapotea, mwisho wa siku zikapotea. Kuja kufanya hamadi, niko ufukweni, nimezungukwa na wavuvi. Wavuvi hao sasa ndo nikaanza kusikia kelele kwa mbali, jamani huyu atakuwa mzima, huyu atakuwa mzima, atakuwa mzima, anapumua na nini. Zile fahamu zinaanza kurudi sasa. Kuja kufanya hivi, kutizama hivi, watu wameshazunguka eneo lile. Kwa bahati nzuri mmoja akapata ujasiri akaja pale, kanianza kuniuliza maswali pale, nikamwambia hata mimi sijui nilikuwa kwenye farume zipi, ila ninachokiomba naombeni msaada tu wa kunipeleka nyumbani. Wakaniambia, wakaniuliza nyumbani ni wapi? Nikamwambia mimi naishi Kunduchi. Kipindi hicho naishi hapa hapa. Na naishi Kunduchi, Meko pale. Basi wakawa wamenichukua na bodaboda nikiwa na kanzu yangu imeroa pamoja na kitambaa. Hali ya kuwa siku hiyo nimetoka msikitini sikuwa na kanzu. Nilikuwa tuna suruali ya kawaida na shati langu. Lakini toka nilivyotoka kule na simu zangu zilikuwa mfukoni, lakini cha ajabu zile simu nilizikuta nyumbani huku. Nikawa na kanzu nyeupe pamoja na hapana kitambaa cheupe kichwani, lakini nimeloa chapa chapa. Kwa hiyo mpaka naletwa mpaka hapa, mke wangu ananitizama hivi, hakuwa na pressure kwa sababu taarifa si alikuwa nazo. Naam, kafika wavuvi wamemkabidhi, bwana tumemokota huko na nini hivyo. Mwisho wa siku akanichukua akaniweka ndani pale, nikapumua, wamekoroga uji wakaninywesha nikanywa. Basi hilo zoezi likawa limeisha. Kwa toka siku hiyo tiba zikaanza, tiba zikaanza, watu wanakotokea mimi sijui. Wakija mtu anaeleza shida yake, tunatizama kwenye kipimo, tunajua huyu ameugua maradhi haya na kadhalika, anatibiwa, anaondoka. Akiondoka huyo ndo anaenda kupeleka salamu, mimi nimeponea mahali fulani. Kwa hiyo unakuta anakuja na mtu mwingine tena, anashughulikiwa, anatibiwa. Kila anayetoka hapa anatoka na majibu ya ndio na si hapana. Kwa hiyo lazima hiyo inakuwa ni bango la moja kwa moja. Akienda akiambiwa yule, akija akimleta mwingine akipona, hivyo hivyo, linakuwa ni bango la moja kwa moja. Lilikwenda katika design hiyo. Mwisho wa siku nikawa na umati tu wa kutosha mpaka hapa ukifika, nafikiri viti vyote unakuta vimetapakaa, haswa katika siku za kazi hizo. Kwa hiyo inakuwa katika mifumo hiyo. Naam. Kwa hiyo majini wapo waheri, lakini kuna majini wako washari. Kama sisi tulivyo binadamu, kuna wezi, kuna wacha Mungu. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo.
Sawa. Kuna kipimo na kuna ramli. Kuna tofauti gani ya kipimo na ramli?
Utofauti wa kipimo na ramli, utofauti wake ni mkubwa. Unapozungumzia kipimo, mtu anapokuja ofisini, hata kama ameenda hospitalini ili daktari aweze kukupatia huduma, lazima akupime kuweza kujua unasumbuliwa na nini, ingawa utakuwa umeshamueleza dalili zako kwamba mimi bwana nahisi na UTI kwa sababu viungo vinauma na kadhalika. Lazima ajiridhishe kwa vipimo, atakupima na atapata majibu, then baada ya hapo ataanza tiba. Vivyo hivyo hata hapa ukishafika utajieleza sawa, lakini sintoweza kujiridhisha, I mean kurizika na maelezo yako. Lazima nitajiridhisha kupitia vipimo. Nitakupima nione tatizo linalokusumbua ni tatizo la uchawi au tatizo la kawaida. Kama ni tatizo la uchawi, ushirikina, nitatumia madawa ya kishirikina kuweza kukutibu ili kuweza kuondokana na hilo tatizo. Kama ni tatizo la maradhi ya kawaida, nitatumia dawa zangu za kawaida kuweza kukutibu uondokane na tatizo hilo. Umeshanielewa vizuri eh? Kwa hiyo sasa watu wanaenda kuchanganya ramli na kipimo. Ramli hapa, ramli na kipimo, utofauti wake naweza nikasema ni tofauti, lakini utofauti wake unakuja kwa sababu kuna itikadi zimeshatengenezwa kipindi kirefu kwamba kuna neno wanaita ramli chonganishi. Si umeelewa? Ramli Chonganishi ndio imekwenda kutohoa lile neno kipimo. Limekwenda kutohoa lile neno kipimo. Kwa hiyo kipimo kimebaki kuwa kipimo na ramli imebaki kuwa ramli, kwa sababu ramli ilikuwa imebebwa na ramli, neno ramli chonganishi. Umenielewa? Ramli chonganishi ni ile ya kuweza kutizama kwamba huyu mgonjwa kalogwa, lakini karogwa na nani? Si umeelewa? Kule ndo umeenda sasa kwenda kugusa kwenye ramli chonganishi ambayo hata serikali yetu hairuhusu vitu hivyo, na tunaishi kwa misingi hiyo tuliowekewa na serikali yetu. Ushanielewa? Huwezi kufika hapa ukataka kuweza kumjua ni nani ambaye kakuloga. Sawa? Wewe njoo hapa kwa lengo la kutibiwa, upone, ufanye shughuli zako. Hilo swala la kwenda kujua ni nani kakuroga, cha msingi wewe weka kinga mwilini mwako. Siku atakwenda kujipendekeza tena kwa mara nyingine, ajitafune mwenyewe. Na ndicho ninachokifanya mimi, lakini sio kumwambia kwamba fulani kakuloga. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa? Hakiwezekani. Kwa hiyo hali halisi iko namna hiyo. Watu wanashindwa kuweza kuelewa kwamba utofauti wa ramli chonganishi pamoja na kipimo ni vitu viwili tofauti. Ramli chonganishi ndo lazima uweze kwenda kutaja kwamba aliyokufanyia hivi ni hivi. Umeona? Ni huyu mtu fulani, ni shangazi yako, ni nani? Hizo itikadi hatuna hizo itikadi na tumezuiwa kipindi kirefu sana kuweza kufanya. Na mimi tangu nianze hizi tiba sikuwahi kuweza kufanya hivyo. Nasimamia misingi ya kisheria. Kwa hiyo iko namna hiyo. Nitakutizama kwenye kipimo changu, nijiridhishe kwamba maradhi haya ni ya ulogo au maradhi haya si ya urogo. Nitakutibia kwa mifumo hiyo. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Na kwenye vipimo hapa nataka niweze kukazia kidogo kwamba swala la vipimo, mtu anapokuja kutibiwa, usipompima kuna hatari kubwa ya kuweza kufanya tiba yako aidha mgonjwa huyo asipone au akapona, kwa sababu unakuwa hujui kile ambacho unachomtibia, unakuwa hukijui. Sawa? Kwa swala la vipimo halizuiliki kwa kweli, halizuiliki kabisa, na tusiende kupotoshwa na wenzetu wazungu ambao wanatumia sayansi kwamba uganga wa kienyeji ni ushirikina, uchawi. Umeona? Wanaita uchawi, uganga wa kishirikina uchawi. Sio uganga wa kishirikina sio uchawi. Sawa? Kama mchawi angeweza kuwa mzungu, kwa sababu mzungu kaisha vumbua vitu vingi sana. Ushanielewa? Vitu vingi sana. Leo mimi nina kiumbe yule pale. Nafikiri kamera ungeweza kupiga, sema hiyo taa sasa utaizima kwa sababu hapatani na mwanga. Yule pale chini ya meza pale, mwanga mchache tu chini ya meza pale, ukizoom utamuona kuna kiumbe yule pale. Kiumbe huyo, ongeshusha kamera yako chini vizuri. Umempata hapo? Kiumbe huyo kazi yake kubwa ni ulinzi. Yuko hapo, lakini kazi yake kubwa ni ulinzi. Mshirikina yoyote atakayeingia hapa kwa ajili ya kuja kujaribu, ananipa taarifa, sawa, kwamba huyo aliyoingia ni mshirikina. Kwa hiyo hana nafasi ya kuweza kutibiwa. Nitamwambia tu, bwana, maradhi yako haya, wewe nenda. Nitatizama ramani zangu, kisha nitaweza kukujulisha. Umenielewa? Na kwenda kumkataa kwa design hiyo, kwa sababu tayari nimepata taarifa. Sasa unataka kuniambia formula hiyo, sawa? Formula hiyo, huo ni ushirikina? Lakini leo mzungu atakutengenezea kitu chenye kukufanya kukujulisha mhalifu amekuja nyumbani kwako. Atakutengenezea kitu kinaitwa alarm. Labda unapita ile alarm inalia, mwizi amegusa kitu fulani kinapiga kelele, lakini mwisho wa siku utasema ile ni sayansi. Angeitengeneza mganga wa kienyeji, ile ingeitwa uchawi. Kwa hiyo tunaenda kuaminishwa vitu na sisi tunakubali bila kuhoji. Leo hii mimi natengeneza dawa ya kuweza kumnasa mwizi, Ya kuweza kumnasa mwizi wako. Pengine amefika amechukua sufuria, anasinzia pale pale, unamkuta asubuhi, unaenda kuniita mchawi. Leo hii mimi nakwenda kukausha kidonda kilichoweza kushindikanika hospitalini, nimekuja kukikausha mimi kwa sababu kile kidonda labda kimeshindikana hospitali, wamekupangia tarehe ya kwenda kukatwa ule mguu. Leo hii mimi nafanya jitihada ya kukikausha kile kidonda, kimekauka na kimepona, unaenda kuniita mimi mshirikina. Leo hii mimi ambaye naweza kuweza kupika chakula kwenye chombo cha plastiki na chakula kikaiva, unakwenda kuniita mimi mshirikina. Leo hii mimi ninayekwenda kumtoa mtu majini yaliyotaka kupelekea kifo cha binadamu, unakwenda kuniita mimi mshirikina? Mshirikina nani kati ya mimi na wewe hapo? Kwa hiyo watu tunakubali kupotoshwa vitu ambavyo, yani tunakubali kupotoshwa alafu hatutaki, tunakuwa wazito wa kuweza kuhoji. Hiyo ndio changamoto kubwa ya Waafrika. Leo hii mzungu akisha kuja kugundua madawa ya kizungu ya kuondosha pepo mchafu, tutaita ni sayansi, kwa kuwa katengeneza mzungu. Si umeelewa? Taaluma hiyo hana kwa sasa, lakini anajitahidi kuweza kutumia nguvu nyingi ya kuhakikisha anapata dawa za kuweza kumponya mtu aliyeathiriwa na maradhi ya kichawi. Akienda kuzipata zile dawa leo, tutaita sayansi, hatutaita ishirikina, tutampongeza. Na huyo mzungu tuko tayari hata kumchongea lisanamu na kuanza kumwabudu, kwa sababu tukaleta kitu ambacho hatukukitegemea. Atengeneze mganga wa kienyeji, hata picha ya kuchorwa pale kuweka pale hawekwi. Si umeelewa? Tizama tunavyoweza kupotea, tunapotezwa na sisi tunakubali. Tuko kwenye mtego mkubwa sana.
Okay. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikichanganya watu wengi sana, hasa mambo ya wizi. Kuna wizi ambao umekuwa ukitokea majumbani, maofisini, barabarani. Kuna wizi unatokea ambao unawakwamisha watu, wanarudi nyuma kimaendeleo. Sasa mtu ambaye ameibiwa kitu, kaibiwa mali yake, akija kwako wewe unamsaidieje?
Kwa mtu ambaye anakuwa amefika ofisini kwangu kwa tuhuma hizo kwamba ameibiwa kitu nyumbani kwake, mara nyingi huwa sisiti kuweza kumfanyia jambo. Huwa sisiti kuweza kumfanyia jambo. Nitamfanyia tu, kwa sababu mhalifu sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri katika jamii, na hata sio mtu mzuri, ni mtu ambaye anakwamisha maendeleo ya mtu. Kwa hiyo unapokuja na tuhuma ya kwamba umeibiwa nyumbani kwako, Kwanza cha kwanza ambacho huwa ambacho naweza nikakuuliza kwamba hicho kitu umeibiwa lini? Ukishanijibu ni wiki 2 zilizopita, na kuuliza hitaji lako ni nini? Ni kuweza kumjua aliyekuibia au ni kuweza kufanyaje? Sawa? Kwa sababu kitendo cha kutaka wewe uweze kumjua aliyekuibia ndo tunarudi kule kule kwenye ramli chonganishi. Sawa? Kitu ambacho binafsi niko makini sana. Umeelewa vizuri? Nitakachokusaidia mimi kwa mtu ambaye ameibiwa, endapo kile kitu kimeibiwa halafu nikafanya vipimo vyangu kuweza kujiridhisha kwamba hiki kitu kweli kimeibiwa na bado kiko mikononi kwa huyo mwizi, niko tayari kupiga adhabu kwa huyo mwizi, kwa sababu kuna viumbe mimi ambaye kuna viumbe wa operation wale tunawaita viumbe wa operation. Ni kiumbe ambaye anao uwezo wa kumtengeneza, anao uwezo wa kuenda kumtafuta, kumsearch mwizi aliyeiba, kwa sababu mimi na wewe tunakuwa hatumjui aliyeiba, lakini yule kiumbe anaye uwezo wa kuenda kumsearch na akaweza kumpata, akamuingia katika mwili, akamtengenezea maradhi, aidha ya kuvimba tumbo, aidha ya kuweza kuwashwa katika mwili wake.
Na nyakati za usiku akilala, hata kuna sauti zinamwijia, rudisha, rudisha simu, rudisha simu, rudisha TV, rudisha TV, rudisha TV. Hivyo ndani ya usiku mzima, imagine adhabu hiyo anaipata ndani ya wiki nzima. Njozi ni hiyo hiyo na maradhi unayo, hutaweza kumtafuta uliyemwibia? Si lazima utafute, Lazima umtafute.
Lazima mtafute.
Kwa hiyo kuna njia nyingi. Unaweza ukaibiwa aidha hata kuku. Wewe cha kufanya, funika ule mguu wa yule mwizi alipoenda labda kwenye banda lako, nifunikie tu ule mguu. Ukishaufunika unachukua beseni na ufunika. Alafu ukija kwangu, nitakachokifanya mimi ni kuondoka na wewe, utafunua lile beseni ulipofunika mguu, tagonga umambo wangu pale wenye mchanganyo wa dawa. Hazitopita siku 14 ule mguu utavimba, na utavimba mfano wa tende unavyolijua wewe. Umeelewa? Hizo ni adhabu ambazo unaweza ukampa mwizi na akakumbuka ni nini nimefanya. Lakini sambamba na hilo lazima umtengenezee njozi za kumkumbusha alichoweza kukifanya, kwa sababu unaweza ukamvimbisha tu mguu, mwisho wa siku akahisi ni maradhi tu ya kawaida. Lile puto la ng'ombe lile linakuwa liko kwenye kizazi ambalo ukilipuliza hivi linaumuka. Niletee hilo tu, mimi nitaifanya kazi, yeye mwenyewe atakuja atoe hata hiyo pesa. Yeye mwenyewe atakuja atoe hiyo pesa, gharama yote utakayoitoa wewe ili kuweza kukutengenezea lile, atakuja itoe zaidi ya mara mbili yake. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo nawasaidia kwa design hiyo. Na ndio maana lakini wengi nawaambia kwamba japokuwa umesaidika kwenye hili, hebu jitahidi uweke kinga ya wezi. Kama ni shambani kwako, weka shambani kwako. Kama ni nyumbani kwako, weka nyumbani kwako. Na ndio maana unakuta mimi hapa gari zinaweza zikapaki pale nje. Yanapaki magari pale nje, yanalala hapo, lakini hakuna hata siku moja mtu kaibuka kwenda kusema betri yangu imechomolewa hapo. Wateja mbalimbali wanakuja hapo, wanafanya shughuli zao, wanalala, wengine wanalala guest, wengine wanalala humu, lakini huwezi ukakuta hata siku moja kuna mtu analalamika ameibiwa gari, labda ameibiwa betri pale, au amevunja kioo, amechukua vitu. Hakuna kitu kama, wanafahamu. Wanafahamu vizuri sana. Kwa hiyo hali halisi iko namna hiyo. Namsaidia kwa design hiyo. Naam, lakini si kwamba namsaidia kwa kutaka kuweza kujua fulani kakuibia, hapana, kitu kama hicho siwezi. Naam.
Kuna watu ambao wako mbali, wengine wako nje ya nchi, wengine wako mikoani, wana matatizo mbalimbali, wana changamoto ambazo zinawakabili. Mtu kama huyo anataka asaidiwe na wewe ili tatizo lake litatuliwe. Mtu wa mbali unamsaidia vipi?
Kwa wale watu wa mbali ambaye nimekuwa nikipokea simu nyingi sana za watu mbali na wana changamoto kiukweli. Waafrika tumekabiliwa na changamoto nyingi sana za maradhi na shida mbalimbali. Kwa wale watu wa mbali, kwanza jambo la kwanza ni waombe radhi kwa simu zenu, zimekuwa nyingi sana kwangu, lakini najitahidi kupokea simu nyingi sana. Ila ninachowaomba tu, jitahidini sana utakapokuwa umenitafuta katika upande wa simu ya kawaida, aidha WhatsApp kunipigia, kidogo panakuwa na ugumu wa kuweza aidha kupokea au kuweza kupatikana. Kwa sababu ukikuta sipatikani, yawezekana humu ndani tayari tuna mgonjwa ambaye tunakimbizana naye na majini yake. Kwa hiyo kwa muda huo yawezekana simu imewekwa pembeni inaita, siwezi kushughulika kuongea na simu hali ya kuwa na mgonjwa. Badala yake ni vema aandike message kwa njia ya WhatsApp, aniachie huko, au voice note kwamba mimi ni fulani nasumbuliwa na 1 2 3, nahitaji usaidizi wako. Mimi nikishafika nikisoma ile nitampa utaratibu. Kitu cha kwanza nitampa utaratibu, nitamwambia tuma picha yako, tuma jina lako, nijiridhishe kwanza, je, unaumwa? Na kama unaumwa, unaumwa nini? Na kama unaumwa labda tatizo fulani, je, tatizo hilo linasababishwa na nini? Nikishaweza kupima vyote hivyo, nimebaini tatizo lako linasababishwa labda na uchawi, nitakupa dawa za uchawi utumie. Na njia ambazo ninazozitumia katika kuweza kwa mtu wa mbali ambaye tayari nakuwa nimeshabaini changamoto zake zinazoweza kumsumbua mwilini, nachokifanya ni kuweza kuandaa dawa. Kuna njia 3 mpaka 4 za wale watu wa mbali.
ili kuweza kufikiwa na huduma. Aidha, kama anao uwezo wa kuweza kusafiri kuja hapa, ni njia mojawapo anaweza akapata tiba. Njia ya pili, natumia usafiri wa DHL. Namsafirishia dawa zinazoendana na matatizo yake yanayomsumbua, hata kama zitakuwa aina 5, 6, 7, tutazisafirisha kwa usafiri wa DHL kwa ambao wako nchi za mbali, mfano Marekani, Ulaya, Saudia, tunatumia usafiri wa DHL kuweza kufikiwa na huduma, lakini mpaka tujiridhishe kwanza maradhi yanayoumwa yanatokana na nini. Ushanielewa? Kwa sababu bila hivyo utamwekea dawa ya za maradhi ya kawaida wakati yeye kalogwa. Mwisho wa siku anaenda kujitibia, lakini unafuu hakuna, kwa sababu tunapima kwa dalili. Tunatibia, tumekuwa tumemtibu kwa dalili. Kwa hiyo ni njia ya pili, usafiri wa DHL. Njia ya tatu ni ya viumbe, ambayo mara nyingi njia hii ya viumbe watu wamekuwa wanaiogopa sana, ingawa ina gharama, ina gharama kwa kweli, kwa sababu lazima uandae kiumbe kulingana na umbali. Mfano unataka kusafirisha, unataka kumtibia mtu yuko Marekani, sawa? Nitalazimika kutengeneza kiumbe wa miraba isiyopungua 6, sawa? Kwa sababu kuna kiumbe wa miraba 2, kuna kiumbe wa miraba 4, kuna kiumbe wa miraba 6 na kiumbe wa miraba 8. Hawa wote ni viumbe ambao una uwezo wa kuwasafirisha, na utofauti wake wa hizi miraba ninayozungumza ni ule usafiri wa mbali. Mfano kwa hapa hapa nchini, labda mikoani, unatengeneza tu kiumbe wa miraba 2, ana uwezo wa kupeperuka, kupaa na kuweza kufika kumuingia mgonjwa na kusolve matatizo yake. Kwa huyu wa miraba 6, Marekani ana uwezo wa kupenya. Lakini sasa changamoto iliyopo, wahitaji wengi au wagonjwa wengi, ukimuelezea habari ya viumbe anakuwa muoga sana. Lakini ni kazi ambayo inahitaji gharama kuweza kumwandaa kiumbe, na hizo gharama lazima agharamikie yeye mwenyewe za kumwandaa huyo kiumbe. Na wakati unapompeperusha kupitia picha ya mgonjwa na jina, ataondoka. Muda huo anapoondoka yule kiumbe, lazima yule kule ni muandae. Yule mgonjwa lazima ni muandae. Kaa mahali fulani, kuna muda utasikia baada ya kama nusu saa au dakika 45, kuna muda, kuna reaction fulani utaipata katika mwili wako ya ubaridi mkali sana pindi ambapo kiumbe huyu anapokuwa amesha kuingia mwilini. Kuna baridi kali sana ambayo unaweza kuipata ambayo itadumu kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Ni kali sana. Kwa hiyo naomba vumilia hali hiyo. Itakapokuwa imekata ile hali, basi tayari itakuwa imeshakinzana na pepo uliokuwa naye mwilini, kwa sababu huyu tunayemwagiza ni kiumbe, lakini tunamwagiza kwa kazi maalum ya kuweza kukinzana na kiumbe aliyokuwa ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kuwa mjasiri, na kwa sababu tayari nimeshakupa taarifa, wengine wanamudu kwa sababu tayari unakuwa umeshamwandaa. Tofauti na kusafirisha tu kiumbe, anaenda kule kumuingia mtu, mwisho wa siku anakupigia simu, bwana, kuna kazi leo mlioifanya huko, naona kama hali yangu sio nzuri, si nani, unamtia pressure zingine na maradhi mengine. Lakini pindi mtu unapokuwa umemwandaa, bwana, kuna kiumbe namsafirisha, anakuja kuingia katika mwili wako na anaweza kukinzana na mdudu aliyokuwepo ndani ya mwili wa kwako, naomba utulie mahali fulani, hali fulani utaisikia na hali fulani utaisikia, wewe unakuwa na ule utayari kwa kujua kuna jambo linakuja. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna njia hiyo ambayo huwa tunaitumia kwa watu ambao wanaokuwa mbali, ila tu ni wale wenye uhitaji wasio na uoga. Kama ni muoga, basi ni kiasi cha kugharamikia tu usafiri wa DHL na kibali cha maliasili, then tunamsafirishia. Zikifika akizipokea, anapewa maelekezo. Hiyo dawa hiyo iliyoandikwa kifulani itumie kwa design hii. Dawa hiyo iliyoandikwa jifushe. Dawa hiyo iliyoandikwa jipake. Dawa hiyo iliyoandikwa kunywa, lakini ukinywa utajisikia kuna hali fulani ambayo utaipata baada ya kuwa umeinywa hiyo dawa. Ushanielewa? Akishatumia zile dawa huto kumsikia analalamika tena changamoto zake, labda za maradhi, mara limepanda limegeukia huku, mara anasikia vichomi vimechoma huku, mara huku, hutomsikia hizo habari. Na tangu nimeanza kusafirisha hizo dawa kwa watu wa mbali, sijapata malalamiko yoyote yanayohusiana labda pengine hapa panauma, Hapa panafanyaje? Sijawahi kupata malalamiko hayo. Kwa hiyo hali halisi iko namna hiyo. Isipokuwa tu niwaombe tena na wasisitiza kwa mara nyingine, simu ni nyingi, ukipiga simu inatumika, tuma voice note. Ukituma ujumbe wa sauti nitausikiliza, ingawa nitachelewa kuujibu, lakini nitakujibu kwa kirefu sana. Kwa matatizo lako ili nitakupa taratibu zote atafuata. Iko namna hiyo.
Sawa. Hivi ni magonjwa gani ambayo hospitalini yanatibika lakini hata kwa waganga wa kienyeji pia yanatibika?
Nataka nikwambie kitu kimoja kwa ufupi sana. Maradhi ya kawaida, maradhi ambayo yanaweza yakatibika hospitalini, kuna uwezekano mkubwa pia wa kuweza kutibika kienyeji. Lakini hakuna maradhi ya uchawi ambayo yanaweza yakatibika hospitalini. Na ndio jambo ambalo linaumiza vichwa wazungu sana. Ili kuweza kuvunja kampeni hii, wanaumiza akili sana kuweza kuona namna gani ya kuweza kupata dawa za kuweza kutibu uchawi huu unaotengenezwa. Na ndio maana unaona watu wengi, unaweza ukakuta mtu katengenezewa kidonda, sawa? Katengenezewa kidonda, kaisha sota hospitalini sana. Hivi unajua kwamba kuna kisukari mpaka cha kulogwa? Unalifahamu hilo? Mpaka hata ukimwi huu upo wa kulogwa. Unalogwa kabisa ukimwi. Muda mwingine ukipima unakuta uko negative. Ukienda kupima positive. Yaani ni michezo za ajabu ajabu namna hiyo. Na uchawi wa kisukari huwa unatengenezwa na kinyonga pamoja na maziwa haya ya nini? Ya kopo haya, maziwa ya unga. Yaani kinyonga na maziwa ya unga unao uwezo wa kutengeneza uchawi wa kisukari na mtu kamloga. Kupitia kinyonga, huyu mdudu kinyonga unamfahamu wewe, huyu mnyama, pamoja na maziwa haya ya kopo ya nini haya ya unga. Unaweza kumloga mtu na ukafanikisha. Kwa hiyo sasa maradhi ya hospitalini ambayo yanatibika hospitalini unayo uwezo wa kuyaleta katika upande wa tiba asili ukayatibu na mtu akapona vizuri. Ushanielewa? Tatizo kubwa ni kwamba tumeshapotoshwa. Kitendo cha mtu kuja kwenye tiba za kienyeji kwa mganga wa kienyeji ameenda kuloga. Ndio imeshazoeleka hivyo. Ushanielewa vizuri? Leo hii mimi nitakupa mfano mmoja hapa. Hebu naomba nisaidie hiyo nani? Hivyo vichupa hapo viwili. Leo hii hizi unazoziona, ingawa watu watasema natangaza biashara, lakini sawa tu, kwa sababu nafikisha ujumbe. Utake njoo, lakini usitake baki hivyo hivyo, nenda huko unakojua unaweza ukatibiwa na ukapona. Hizi ni dawa za asili ambazo nimezitengeneza kienyeji. Ni dawa ambazo zinatibu bawasili. Ni kijinyama. Bawasili ni kile kijinyama kinachojitokeza kwenye haja kubwa au haja ndogo kwa wanawake. Dawa hii unaweza ukaitumia kuipaka kwenye mlango wa haja kubwa pale, na kile kijinyama ambacho huwa kinajitokeza wakati wa kujisaidia kinatangulia chenyewe, kile kijinyama kikapukutika ndani ya siku 6 mpaka 7. Yaani kitendo cha wewe kuipaka hii asubuhi, mchana na jioni. Ukishaipaka hii, kile kijinyama kile kinaenda kinalainika, kinalainika, kinalainika. Namna unavyotembea ndio unaendelea kukisugua kule ndani, kinaenda kinakuwa dhaifu, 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 mwisho wa siku vinaanza kukatika katika vipande vipande, vinakatika katika, vinadondoka. Hata kama ulikuwa umevaa boxer au chupi, mwisho wa siku unaweza ukavua chupi ukajikuta kama vile vipande vipo. Ushanielewa? Vinakuwa vipo, vimeshakatika katika, vipo pale. Ndio asili ya dawa hii. Ushanielewa? Lakini mtu yuko tayari kuona kwamba huu ni uchawi, akaenda kufanyiwa operation. Umenielewa? Yuko tayari kuamini huu ni ushirikina, akaenda kufanyiwa operation. Imagine hii unaweza ukaipata kwa bei nafuu sana, alafu umeenda kwenye operation kwenda kutumia labda 200,000 kufanyiwa operation au 250,000. Si umenielewa? Wakati hii labda tu umeenda umekuja ukaipata labda kwa shilingi 30,000 au shilingi 25,000 au shilingi 10,000. Nani mjinga pale?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuweze kujiuliza tu. Unajua Afrika tuna utajiri mkubwa sana wa tiba. Tuna utajiri mkubwa sana wa tiba bara la Afrika kuliko bara lolote unalolifikiria wewe. Lakini bado hatujaamka katika upande huo. Yaani katika ulimwengu mzima sisi ndo matajiri wa tiba hizi, kupitia miti hizi hizi za kwetu. Lakini hatujafahamu, tunapotoshwa tu. Nimekwambia mimi nina mwaka wa 8 sikijui kidonge cha hospitali wala sindano. Na sio kwamba siumwi. Napata maradhi naumwa, lakini nakwenda kuchimba miti. Najua kabisa kwamba mti huu nikiunywa maradhi yangu haya yanaondoka. Kama itakuwa ni typhoid, kama itakuwa ni UTI, yanaondoka. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Inabidi tufikie wakati tuamke. Tusikubali tu kupotoshwa. Alafu mwisho wa siku hatuhoji chochote, tunakwenda tuna sisi. Ni wakati wa kuamka wana Afrika.